Chaneli yetu kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa mbele yako hapa bwana ni Mama Salama. Tunapiga naye story kidogo, maana yake tunajua ndiye rafiki mkubwa sana wa Latifa. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh Bwana?
Kabisa.
Mwenzako nasikia anakaribia kufunga kabisa ndoa rasmi, japokuwa anasema tayari na mchifu wake ambaye wanaishi naye pamoja. Sikia bado kuna changamoto za hapa katikati. Labda ni changamoto zipi kubwa ambazo anazipitia kwa sasa?
Changamoto kubwa ni huyo Hasani. Anajifanya sasa hivi yeye ndio Deile kuomba msamaha. Na kati tena mwenyewe kuna kipindi alisema yeye basi. Lakini sasa hivi naona amekomaa kuomba msamaha, lakini sisi nadhani nia yake tushaijua. Nia yake kwamba amharibie tu dada wa watu kule kwenye mahusiano yake mapya. Ndio anachokitaka yeye. Lakini kwa nguvu za Mungu na kwa rehema za Mwenyezi Mungu asifanikiwi hata asijichoshe.
Hassan anafuatilia, yani sasa amepata nguvu za kumfuatilia sana Latifa baada ya kusikia kuna mtu mwingine. Hapo nyuma kidogo alikuwa ametulia.
Sasa hivi ana speed ya 4G. Yaani daily anajifanya ni onsa mesu nini, anaingiza zile swaga zake za kuimba nyimbo. Baada ya sanaa akaifanyia huko aimbe muziki atoke, yani akazi zile nyimbo atakataka ziimbe kwa wanawake ziishi.
Abembeleze.
Yes anajikuta nani? Sharukani. Anabembeleza na nyimbo za Kihindi. Ndio na yeye sasa katuletea mambo ya Sharukani.
Sasa vipi Latifa anakabiliana naye vipi sasa?
Latifa kwa ukweli hana lolote analolitaka kwa Hasani, kwa sababu mapenzi yake ni moto, mapenzi yake ni fire, yani huko kumenoga.
Mtu ameelemea mpata ni mtu wa maana.
Yaani mwenye hekima, mwenye kufanya kazi ofisini, mwenye kuvaa mashati ya blue, mashati ya mistari mistari, afa amenyoshwa na pasi amenyoka. So unayajua mashati hayo, foengo ile pale. Yaani kampata mtu mwenye hekima, mwenye kujielewa, msafi, smart. Sio yule mvaa vibody suit. Maana Hasani yeye na vibody suit na yeye. Vibody suit size yake wanawake, yeye anavaa vibody suit va nini? Anatuletea sanaa zake zisizokuwa na kichwa wala miguu. Kuimbia kwenye vigodoro nyimbo zake. Sasa yule baba wa watu sasa hivi ni baba mkaka wa watu wa hekima. Anafanya kazi kwenye ofisi, yani anakaa anacheza na AC, hadi rangi yake haina ukungu. Yaani rangi yake iko vizuri kaka.
Sio hizi rangi zetu hizi.
Aka sasa yule anayepigwa na jua kwenye bodaboda. Aka sasa hivi yupo na mtu ambaye anafungua AC, yani akiingia anapata ile harufu nzuri.
Nasikia hili swala limeenda mpaka linamuudhi mama mkwe. Mama mkwe naye ndio maana kuna vitu fulani anafanya fanya hivi, hapendi huyu Latifa apate mwanaume mwingine.
Mara ya kwanza mimi ndio maana napoona yule mama mnafiki. Mara ya kwanza yule mama yeye ndo alikuwa anapiga vita sana mapenzi ya Hasani na Latifa. Sasa hivi eti yeye ndo anapatwa wivu. Yaani wivu yeye ndo umemuingia sasa hivi. Tena mixer mpaka anautrendisha live. Mbona mpata mwanaume mwingine anataka kuolewa na mwanaume, inamuhusu nini? Hasani alimezwa. Latifa kakaa muda gani bila kuwa na mtu yote kushirikiana naye? Kalea mwanae mwenyewe. Leo eti anamtaka mjukuu akae naye yeye amlee yeye. Wewe unaelewa vitu kama hivi? Haya, unamleaje? Siku zote ulikuwa wapi? Mpaka leo ukamchukua mtoto ukamlee wewe, siku zote ulikuwa wapi?
Kumlea ndo kumwezesha kwenye jua.
Ndio kamchukua pale ile katika kumponyesha. Na sijajua mpaka leo imekuwaje, maana sijaonana na Latifa. Nataka aniambie imekuwaje? Kwamba ameachwa tu amezo yule mtoto mpaka siku ile bibi atakayojisikia kumtoa. Yaani hapo mpaka sasa hivi bado sijaelewa.
Okay. Latifa sasa hata yani anaweza kafanyeje fanyeje, labda mnaweza mkampeleka hata kwa mtaalamu na yeye angalau hiyo ndoa yake ipite, kwa sababu mama yule kama atakuwa na wivu na ndoa inawezekana labda kuna vitu vingine ambavyo atafanya vikubwa zaidi ya hivi.
Latifa yeye mwenyewe sasa hivi yupo vizuri. Yaani yuko vizuri kiufupi. Na kama yuko vizuri inamaanisha haina haja kwenda kokote, yeye mwenyewe yuko vizuri. Na hata huyo baba mwenyewe pia hayuko kilegelege. Wala mama Hasani asidhani kwamba hata yule baba anaogopa vitisho vyake vya kwenda kuloga. Yaani yule baba yuko fit kalikiti.
Anasema ndoa yake akifunga atakaa naye siku tatu.
Hakai siku tatu, hakai nini, yani ndoa ya milele daima milele atakayoachanisha Mwenyezi Mungu, sio yeye binadamu. Kwa yeye binadamu atachemka. Yaani safari hiyo usitegemee kwamba kuna uoga wa design hiyo. Ndio maana umeona Latifa kajitoa fahamu mpaka kaenda kumkaba loba ile loba la loba mchomoko. Ehe. Kakabwa loba bibi mpaka kapiga kelele ukunga mmoja kama panya kabanwa na mlango.
Ndio.
Sasa asitegemee kabisa kwamba kuna kitu chochote Latifa anachokiogopa, wala amuogopi yeye, aogopi familia yake yote. Kikubwa tu afanye juu chini huyo mtoto apone.
Kinachomfanya kikubwa Hassan ajirudishe rudishe kwa Latifa labda nini? Yeye hajapata mwanamke mwingine wa kuweza kuendelea naye mpaka anajirudisha rudishe.
Sio kwamba hajapata yule. Wanawake anao wengi, tunajua mabodaboda.
Wanawake anao wengi tu, ila anachotaka yeye ni uharibifu wa mahusiano ya Latifa.
Latifa naye endelee kuteseka.
Ehe, ndo Hassan anachokitaka.
Au labda anapata wasiwasi kwamba mimi mwanangu atalelewaje iwapo atakuwa mwanaume mwingine yupo hapa, maana atakosa uhuru hata wa kulea
Wala kusikulea mwanae labda nimtoe off. Baba wa watu yuko vizuri, kapenda boga, kapenda pamoja na ua lake. Si unaelewa? Kwa hiyo wala kuhusu kulelewa mwanae hicho sio kisingizio cha kueleweka. Atafute kitu cha kuongopea, sio hicho.
Na labda sasa wanavyosema wanajipanga kwa ndoa, wanaingia kule, ile mwanaume inawezekana tena kaja akabadilika baadaye, labda Latifa naye akaanza kulia.
Sio kweli kamaanisha. Kwa sababu hana asichokijua. Kaelezewa mambo yote kwamba mimi nilikuwa na mtu hivi 1 2 3, yani yote anayajua yule baba. Hamna alichoficha. Na mimi nilimwambia Latifa usimfiche chochote. Mueleze, muweke wazi ukweli wa maisha yako yote. Amependa atalizia, hajapenda basi apite hivi. Lakini Mungu kajalia yule baba kaelewa na mpaka sasa hivi maisha yanaendelea.
Maisha yao yote yanaenda sawa. Labda anaanza hizi changamoto sasa, mkwe kama hivi mama sana anavyoenda anaingilia ingilia, mara watishie, mara aseme mtoto amemezwa na joka, mara mtoto vile kipindi kile alikuwa anazimia, labda mzee jamaa anaweza akachoka sasa, kaona hizi changamoto nyingi mno, labda mimi hawataki ni muoe huyu mwanamke.
Kwa kuchoka hajachoka, kwa sababu hata mtoto alivyokuwa anaumwa vile matibabu yote kila kitu alikuwa amesimamia yeye. Ila sasa tukaona kama tunataka tumchoshe bwana harusi kabla ya muda wa shughuli ndoa yake. Ndio maana tukaamua bora tumchukue mtoto tumpeleke kwa nani? Kwa bibi yake, tiba anaijua.
Hamlikuwa kweli hamna uwezo kabisa wa kumtibu zaidi ya kwenda kwa yule?
Kwa baba yake wa kambo uwezo huu alikuwa nao kwa sababu mashallah hayuko vibaya. Na pia kila tunapoenda tunaambiwa dawa kamili anayo bibi yake, haina haja ya mizunguko.
Sasa kwa nini anamzungusha zungusha? Kwa sababu kama anasema amempa kipindi kile tumekuja mpaka wanagombana, amesema amempa siku 3 na mtoto hajamrudishia.
Na mpaka leo hii bado nahisi hajarudishwa, sababu Latifa angenipigia simu akaniambia. Na maana mpaka leo hii mtoto hajarudishwa.
Kama tiba nayo kwa nini sasa amrudishe? Labda ndio anamfanyia makusudi vitu.
Aambiwa tiba mtoto kamezwa, akitoka ndo atakuwa vizuri.
Na si ndo aliwapa siku 3?
Ndo tunazisubiri. Siku 3 zilipita, Latifa ameenda juzi. Wamepiga, wametaka wamezinguana tena, wao ni kuzinguana tu. Kaahidi kwamba aachwe kwanza, atamtoa mtoto. Sasa najua labda nahisi labda kesho au leo nitamtafuta Latifa nitapata jibu kamili.
Tutakuwa na uhakika. Labda ungemshauri nini sasa Latifa kwa sasa hivi, nini anaweza kafanyaje kukabiliana? Kwa sababu kama wana mawasiliano ndio yeye hataki, lakini wana mawasiliano tena na Hassan. Labda yule jamaa anaweza kaona hao kwa nini hao wanakuwa tena bado jirani, hata kama ndio Latifa akubali, lakini yule jamaa anamfuata na anaenda anaongea naye, anasema anamfuata mpaka nyumbani.
Mawasiliano ya Latifa na Hassan, Hassan ndo anayaforce. Lakini Latifa hata namba ya Hassan alishafuta. Yaani Hassan anaforce ndo anafanya, anaenda mpaka pale nje kwa Latifa, anamtuma mtoto aitwe hivyo. Lakini Latifa anamjibu tu shortcut, anaingia zake ndani. Ujue ex ukimzoesha akaingia mpaka chumbani unaharibu. Exercise yake kuishia mlangoni tu. Na unampa majibu yake anayomstahili, unapita hivi. Ukisema Uganda umsikilize ex, unabomoa penzi jipya.
Ndo hayo sasa yale ambayo tuna wasiwasi anaweza katokea kwa Latifa, kwa kuwa Latifa
Na kila Hassan anavyokuja Latifa lazima ampe taarifa mume wake. Yaani mume yule baba hataki kufichwa chochote ili aelewe uhalisi wa maisha.
Okay bwana, labda neno la mwisho hivi tunapomalizia.
Asiwe na shaka Latifa hayuko mwenyewe. Takuwa naye mpaka mwisho wa picha.
Jeshi kubwa mpo. Okay, ndivyo tunavyomaliza hivyo na Mama Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.